Sisi Wakristo tunamshirikisha Mungu kwa kila jambo.
Naona mwalimu amemaliza hoja lake, alhamdulillah. Na hoja ambayo amekuwa anazungumzia, alikuwa anaonyesha Uislamu kuwa ni dini ya Mungu, na ameweka kigezo kwamba hakuna dini nyingine kinyume na Uislamu, zingine ni makopeki na mastation. Dini ni moja peke yake, le reste sont des kopeki et des stations. Kwa hiyo nadhani watu wamemsikiliza mwalimu, na nitaomba waulizaji wajaribu kwenda kwenye mada, kwenye pointi. Tusizungumzie mkate mtu akaulizia habari ya maragi, au tusizungumzie ugali ukaita habari ya mahindi, kwa sababu unajua kwamba kwenye mahindi nako panatoka unga wa kusonga ugali. Naam, kwa hiyo naona kwenye meza tuna ndugu yetu, kama sijasahau, anaitwa Bwana Daniel, na ingeomba msomaji amsogezee chuma. Bwana Rama, mtizame vizuri Bwana Daniel vizuri, mpe chuma Bwana Daniel. Karibu kaka. Ungekumbusha tu watu kanisa juu nimetaja jina na pengine labda kuna wengine hawakuwa hapa jana.
Nilisema niko mkanisa la Neno.
Kanisa la Neno. Barikiwe. Nadhani mada Daniel umeisikia.
Ndio. Sikusikia mada, kutangaza mada.
Nilisema toka jana tutaendesha pointi ya Uislamu. Tatizo umekuja nyuma na nikakuahidi kwamba tutakuwa hapa toka saa 8, nimefika hapa saa 7:30. Tuko hapa.
Nilikuwa na, tangu mwanzo sasa ulianza.
Ndio
Na andiko yenyewe ulianza nayo niko nayo.
Ndio maana nimesema
lakini sikusikia unatangaza mada.
Mada maana hakusikia wakati Thomas alisimama. Nimesema hivi, mada ya leo mwalimu atazungumzia Uislamu ni dini ya nani. Nilitangaza baada, kama ulinisikia mimi kwa mwanzo aya nilitoa mwanzoni, maana yake utakuwa ulisikia nilipomsimamisha mwalimu. Maana alisimama hapa anazungumzia mada ya Uislamu kuwa ni dini ya nani. Ameconclude kwamba Uislamu ni dini ya Mungu.
Sawa, mimi nasikia.
Sijaona kipingamizi hapo na au na swali hapo.
Mada ni kusema Uislamu ni dini ya nani?
Ndiyo.
Sawa, mimi nashukuru. Unanipa ruhusa kuuliza?
Ndiyo, ruhusa unayo. Ndio maana nimekaa kimya nikusubirie swali lako ndugu yangu.
Mbele niulize, ninamshukuru mwalimu mwana maliza hapa Toma Upanga na kuona kama Biblia ndio kitabu kenye kuongoza ulimwengu mzima. Alianza na andiko la ndani ya Biblia la Waefeso 4:4 mpaka 6. Kama anaweza nisomea mbele niulize.
Sawa.
Andiko inasema mwili mmoja, roho moja, kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu. Bwana moja, imani moja, ubatizo moja. Mungu moja. Mungu moja, naye ni Baba wote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Point.
Nashukuru kwa usomaji, sababu pale banaonesha imani moja, baba moja, ubatizo moja. Hapa baongee maneno ingine ingine ni mambo ya kuongoza batu muimani kamilifu ya kweli ya ndani ya Biblia. Namshukuru kwa sababu niliwazia kama yeye vile ni Muislamu ataanza na kitabu yake ya Qur'ani, lakini alitangaza Ukristo kwa sababu Ukristo ndiyo kanisa ya kweli ya Mungu ya haki. Ulizo yangu iko ndani ya kitabu cha Qur'ani 6:14 pamoja na maelezo yake.
Qur'ani 6:14 aya na maelezo. Wenye kuandika waandike. Na nilikuwa naomba wasikilizaji, kweli kwetu Bukavu tuko wavivu sana wa kuandika maaya na maandiko yanayosomwa. Unajua kuna mtu anaweza akasema kitu pengine labda kusikia vizuri, lakini ukafika nyumbani wewe mwenyewe ukachukua Biblia, ukachukua Qur'ani, ukasoma, ukapitilia yale maneno ili kuwa unaelewa kwamba nani kakosea, nani kapatia. Itakuwa ni maana sana. Naam, Qur'an 6:14.
Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye ulisha wala halishwe. Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa nisiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Nenda na maelezo, soma soma.
Maelezo ya 14.
Ndiyo.
Hapo
Wanazinduliwa.
wanazinduliwa wale wanaoacha kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sifurahie usomaji lakini
Bo, unaweza ukapitia kusoma tena petetre ili watu wasikie vizuri. Hata na mimi kuna wakati sifurahie. Sio tu na mimi kuna wakati sifurahie.
ndio
Kwa hiyo tuvumilie hivyo. Unaona ni mzee Aisha nenepa sana na pumzi hivyo hivyo inaweza ikakatika haraka.
Oro mlango wa mbingu ni mwembamba, wanene hawana njia kwa watapita.
Oro ya Yesu alisema kwamba nani ngamia itapita wakati ngamia ni mnene kuliko yeye. Ngamia itapita kwenye tundu la shindano, kwa nini asipite?
14 inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye halishwi, naye halisha wala alishwi.
Ndiyo.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Pale ndicho kwenye niko na ulizo.
Uliza sasa ndugu yangu.
Ulizo ni kusema sisi wa Kristo tunamshirikisha Mungu kwa kila jambo. Sisi wa Kristo tunamshirikisha Mungu kwa kila jambo. Lakini Muhammad siku alisilimu anaambiwa asiwe wa kwanza, anaambiwa asiwe miongoni mwa wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Ulizo yangu inayosema hivi, kama Muhammad aliambiwa kama asiwe wa kwanza kwa wale watakaomshirikisha Mwenyezi Mungu, aliambiwa amshirikishe nani? Narudilia ulizo. Narudilia ulizo.
Ndiyo, nafurahi sana.
Muhammad anasilimu, iko wa kwanza miongoni mwa wale waliosilimu. Kisha anaambiwa asiwe miongoni mwa wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu hatakuwa miongoni mwa wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, iko anamshirikisha nani? Ndio ulizo yangu hili.
Naam. Kwa hiyo mimi nadhani baki na mike ndugu yangu. Ndio nilikwambia kuna wakati mtu anaweza akasoma kitu sio kwamba akili hana, lakini uelewa wa kile kitu ndio anashindwa kuelewa. Ungewafahamisha watu kwanza kushirikisha inakuja katika neno gani na maana ya kushirikisha maana yake nini? Kwa sababu inaonekana labda wewe unajitetea kwamba nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukajitapia hiyo sifa, kumbe unajitukana bila kujua. Neno kushirikisha ni kuwa associateur kwa Kifaransa. Maana mwenyewe anachanga changa miungu miungu ndio anamuita mshirikina.
Sasa Muhammad yeye haikuwa associateur. Mungu anambia usio miongoni mwa maassociateur. Maana wewe usiabudu Mungu ule Mungu mdogo mdogo. Sasa wewe unatangazia watu kwamba nyinyi wa Kristo mnamchanga Mungu na ule Mungu wa kidogo kidogo.
Sisi wa Kristo tunamshirikisha Mungu kwa kila jambo.
Muhammad hawezi kuwa hivyo. Ndio Mungu alimkataza.
Na
Ndio sikia maana yake, mbele uongee juu upate kuelewa zaidi Qur'ani 3:64, maana ile neno associateur au kushirikisha. Ndio nimesema labda pengine Kiswahili ndio kinakuwa kigumu sana. Wewe ukisema unamshirikisha Mungu, maana unamchanga Mungu na vingine, unamwasosia Mungu na vingine, unaabudu Mungu, unaabudu mtu, unaabudu mgomba. Wewe unakuwa mshirikina. Inakuja katika neno shirki. Wala kwetu kwa Uislamu Mungu ametukataza shirki. Soma Qur'ani 3:64.
Inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara,
Ndio. Sawa? Aha. Sikiza kaka, hii na ndio itakusaidia ile definition ya kushirikisha Mungu kenye Mungu alimkataza Muhammad asiwe nayo. Aha.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Sawa?
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Aha. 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 Nani? Endelea. Wala.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Aha. Na nini? Unaona, tusimchanganye Mungu na chochote. Ndio kumshirikisha. Usimwasosie Mungu na vingine. Sasa wewe umewatangazia Wakristo kwamba nyinyi mnamchanganya Mungu. Sijui unamchanganya Mungu na misalaba au unamchanganya Mungu na mahindi. Msogezee chuma ndugu yangu.
naweza sikitika sana kuona kiongozi mzima hayue hata Kiswahili naongea nini, sababu neno kushirikisha inatoka ndani ya neno ushirika. Ushirika maana yake umoja.
Hapana.
Tulia nikufasirie.
Kaka, tuko na madictionary.
Tulia, tulia nikufasirie shehe.
Ndio nasema hivi, kaka, tuko na madictionary.
Tulia. Sasa mimi ningeomba hivi nisomewe hii andiko ndani ya Qur'ani ya Kifaransa. Kama mko nayo hapa nisomewe hii andiko hapa ya Francais.
Ngoja nitaitelesharia hata sai sai. Ngoja nitelesharia hata Kifaransa sai sai.
Nisomee mu Francais.
Ngoja sawa.
Sawa Kiswahili na kushinda.
Hiyo umesema ndio vizuri. Ndio tunasoma na kama mimi sijui una regrete mkubwa wa Uislamu hajue saa mie. Tuone mimi na wewe mwenye hajue ni nani. Ngoja nikutelesharie na hapa sai sai.
Kwa nini mkukia nayo sasa?
Maana tulisahau. Aya, ngoja namtafutia sura ya 6, si ndio hivyo? Sura ya 6:14. Mtu mmoja amchukulie hapa ampelekee. Ndio hii hapa 14. Juu mimi sijue lugha, sijaisoma hata sitaki hata nisome, lakini mwenyewe anisaidia nisome nayo. Si sisi 14 yote tulikuwa tunasoma. Ndio hiyo ni sura tu An'am aya ya 14. Sura ya 6 aya ya 14 yenye wewe ulitoa. Kaka, tusomee kwanza hayo ile ya Kifaransa.
Sawa.
Ndio?
Inasema hivi.
Aha.
Devais-je prendre pour allié un autre qu'Allah, le créateur des cieux et de la terre, celui qui nourrit et personne ne le nourrit.
Aha. Ndio. Sawa.
Dit, on m'a commandé d'être le premier à me soumettre et ne sois jamais du nombre d'associateurs.
Aha. Sawa. Aha. Aha. Takbir. Hiyo ndio nasemaje kaka? Mimi nilisema sijui Kiswahili. Wewe unaonaje kaka? Au niombe msamaha kwamba umenizulia uongo, umenitukana mbele hata kama mimi sijui Kiswahili.
Tulia, tulia nikwambie.
Tuongee kwanza kweli.
Inatia ni associateur au sio associateur?
Inatia associateur.
Lakini wewe ukasema uko miongoni mwa wanani? Wewe
Niko wanao mshirikisha Mwenyezi Mungu.
ako uko associateur.
Ndio. Ndio.
Inna lillahi. Mkristo huyu anasema kwamba yeye, ngoja natulia kaka, samahani kidogo, nifikishie watu ujumbe, maana watu wote wanamuona Daniel kwenye mitandao.
Sasa tulia, tulia.
Daniel ndio Mkristo wa kwanza nakubali kwamba yeye ni associateur, maana yeye ni mshirikina. Kisha tena utakuja hapa baadaye, bashirikina Waislamu, kumbe unaanza mshirikina. Wewe ndio umetangaza hayo, ubarikiwe. Tendo ya kufuata.
Sasa ya kufuata unaniita mimi mshirikina.
Hapana, mimi nakuita
Sisi wa Kristo tunamshirikisha Mungu kwa kila jambo.
Bwana Danieli, hatuende hivyo. Mimi sijasema Danieli uko mshirikina, we mwenyewe unasema uko associateur. O, associateur ni neno la Kifaransa, kwa Kiswahili ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu au mshiriku, mwenye kufanya shirki.
Sasa
Mada yangu sio nani mshirikina, licho unachotangaza, mada yangu ni Uislamu. Kama wewe na dini nyingine kinyume na Uislamu, tuambie dini yako.
tulia sasa. Kama unaongea unanipatia na mimi muda na mimi nizungumuze.
Si ndio mama unaongea? Basi nimezima maiki.
Tulia. Sasa nilipenda tena msomaji anisomee Qur'ani hii tu 12 106 pamoja na maelezo yake, tutajua washirikina kati ya sisi wa Kristo na nyinyi Waislamu ni wanani.
Aho. Lakini Danieli watakusomea, ngoja watakusomea. Nasema hivi, nimekuahidi, sikia, haiko zote niambia nitulie wakati mimi nimekualika.
Tulie, mimi nakwambia utulie, tulia.
Na inaonekana hata ustaarabu wa Kristo mbwage nao. Unafika kwa nyumba sasa, toka nje, mimi nikae chumbani.
Si yakwambia mbaya.
Sasa ukiniambia nitulie, maana wewe unataka kunipatia oda kwenye mkutano wangu. Mimi nakwambia hivi, aya unaitoa tutaisoma, lakini kwanza nikukumbushe, sijakataa kusoma aya.
Nilikwambia hivi.
Ndio nimekwambia tena jana, wewe unakuja kudeba ni kama unataka kufanya mashindano. Mimi sijakuita mshirikina, ni wewe. Wewe ndio unajisema kwa mshirikina. Wala mimi sijauliza mada yangu nani mshirikina. Mada yangu Uislamu ni dini ya Mungu, tofauti na Muislamu. Kwa sababu kwenye unakwenda ni tofauti na kenye nimezungumzia. Mimi nazungumzia dini, wewe unataka kuzungumzia mtu. Tunaachana kwenye mada. Kumbe wewe unaenda kwenye mada yangu.
Sasa ni hivi. Uniache basi balisomea andiko ninatoa.
Aho. Bakusomea tusikie ugararizi wa Kikristo. Isikushinde nayo. Ndio unaona hapa wakiandaa mikutano wa hivi, fujo ya bure sana. Mtu anakwambia peke mshirikina, tena anakwambia sema ngoja ni washirikina ni wanani. Ndio peke ushote mwanyi. Hata ku polisi wanakufunga. Wewe unaambia sasa mbo mimi njoo mwizi. Ngoja watafute wengine wa mwizi. Watakufunga kwanza wewe. Haya, anatafuta washirikina wenzake.
Naam, tunasoma 106.
12 106. Wallahi kwa Mkristo, gonjwa corona wallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Na wengi kati ya hao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa huku wanatia ushirikina.
Ndio. Ndio. Aha. Wanatia. Sikilizeni haya maneno, asije akavuruga tena watu. Endelea.
Maelezo ndio alisema
Yeye anakusudia maelezo, anakusudia maelezo. Yeye pale kwenye aya hizi fasiri.
na haya hata petu hapo tunayo,
Aha. Yapo. Ndio. Aha.
japo tunafuata Uislamu,
Tunafuata Uislamu. Silikuwa nakukumbusha hata kusomea vizuri.
lakini tunatia ushirikina pia.
Tunatia. Aya, mpe sasa.
Japo tunafuata Uislamu tunatia na ushirikina pia.
Kwa hiyo
Sasa kwa nini mnaongeza ushirikina zaidi ya Uislamu?
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Danieli, pole pole kwanza. Ndio maana nilikwambia hivi, usifasiri lugha hii hautoweza.
Ya.
Ngoja kaka.
Ona msamani, tunafuata Uislamu hapa, si kuna Uislamu, kuna watu wanafuata Uislamu kisha wanatia nini ndani?
Ndiyo. Ndiyo. Ushirikina. Kaka Danieli, mimi nimekwambia hivi, tuongee kitu pointi ya msingi.
Naam.
Nilikwambia mwanzo mbele utoi au nikwambia hivi, tatizo ni wewe kutaka kunielewesha mada yenye mimi sijazungumzia na kutaka kukamilisha venye wewe umesema. Ni kweli yawezekana uko konsia kama wewe ni mshirikina, Na ndio maana amesema kwamba ngoja niwaoneshe na wengine washirikina. Maana wale washirikina ni wenzako wewe, sio wetu sisi. Kwa sababu sisi dini, Mungu anasema hivi, mwandishi anasema hivi, japo tunafuata Uislamu tunatia na ushirikina pia, sio kwamba Uislamu ndio unatia ushirikina. Na hili ni jambo nimelisema toka jana kwamba katika watu hawote hawako sawa. Kwa sababu mimi upanga wa radi niko Muislamu, lakini kwa sheria zenye dini zinanikataza, pengine labda kwenye udhuru wangu au kwenye imani yangu dhaifu nifanye kile kenye Uislamu inanikataza, si kwamba dini ndio imeniambia.
Sasa mie ningali nauliza, unasema sema mingi na ningali nauliza, sijamaliza uliza.
Hata
Kwa nini?
na hakuna kuisha anza ulizo. Nakumbusha tu kwenye mada. Mimi narudisha kwenye mada. Mada yangu nazungumzia dini. Mada yangu simzungumzie mtu, kwa sababu kwenye Biblia nina aya inasema kwamba Mkristo ni mwizi. Hivi nikikuta mwizi utafurahi?
Siwezi furahi kwa sababu hauna na proof ya kuniita mwizi.
Filemoni 1:1. Sasa sina pref, nakupa pref sasa. Msomaji, nifungulie Scofield. Filemoni 1:1. Anasema sina pref ya kusema Mkristo ni mwizi. Sasa nataka nimuite hiyo jina. Ndio tuone sasa vile uko na fasiri, uelewe mtu anaposema Ukristo na Mkristo inamaanisha nini? Au Muislamu na Uislamu inamaanisha nini? Filemoni. Umetafutia kule kwa mwanzo. Filemoni 1. Tena usome tu kichwa cha neno kenyewe. Filemoni. Haujapata? Nasubiri. Yule ni mzee wangu, baba mkwe wangu, acha atafute taratibu.
Filemoni kina
Filemoni ni kitabu cha nyuma nyuma huko baada ya Wakorinto wa Galatia kwenda huko baina ya Waefeso. Kabla ufike kwenye Waefeso ndio unakutana Filemoni au baada.
hapana pale
Filemoni. Filemoni.
kule hakuna kita Yuda.
Msomaji tafuta, sio kwamba unafanya ubishi, kama nakusaidia kutafuta ni sawa. Filemoni ni baada ya Tito, kisha Filemoni. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waibrania.
Barua ya Paulo mtume kwa Filemoni.
Ndio? Sawa?
Sawa kabisa.
Aha.
Maelezo yake.
Kichwa neno pale juu pale tuko kuna kalama pale. Aha. Inasemaje?
Neno kubwa
Sawa? Onesimu.
Onesimu, maana yake jina lake ni
Ndio? Sawa? Aha. Ya kuleta maana.
ya kuleta faida.
Faida. Endelea.
Alikuwa
Nani?
mtumwa Filemoni Mukristo kati ya Kolosi.
Aha. Aha. Sawa? Sawa, alifanya nini yule Mkristo?
Alikuwa ameiba mali ya bwana wake.
Aha. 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 Mpe kaka. Mkristo alifanya nini?
Banasema Filemoni.
Alifanya nini?
Hayakuwa Daniel. Si vile?
Ndio nauliza, nisikie kwanza swali.
Jina yangu ni Daniel. Ulisema utanipa andiko yenyewe nasema Daniel ni mwizi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwa unataka kusemea uongo. Kaka, usiwe unasemeana uongo.
Ndio.
Inaonekana kufunzwa kusema uongo. Mimi nimesema hivi. Hivi nikasema hivi, ninayo aya kuonyesha kwamba Mkristo ni mwizi. Hivi nikikuita mwizi utafurahi ukasema hivi ndasirika, jua una dalili.
Hakusema vile.
Nikatoa dalili. Hii aya inaonyesha kwamba Mkristo alikuwa mwizi. Hivi Ukristo unafundisha wizi? Mkristo ameiba. Hivi Ukristo unafundisha wizi?
Hatukuwa na mafundisho ya wizi kanisani.
Na kwanza.
Labda kumsikiti inaweza ku siko.